Tukasoma from First John kwa wale ambao hawakuwa, First John 1:9, First John 1:9. Number 2 tukasema reconciliation with God, upatanisho na Mungu. Unapompokea Mungu, unapompokea Yesu, anakupatanisha na baba yake ambaye ni baba yetu ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokupatanisha tunakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Na hiyo tukasoma kutoka kitabu cha Colossians 1:20 na 21. Bwana asifiwe. Halafu ya tatu, Bwana asifiwe. Ya tatu tukasema the promise of eternal life. Na tukasema hii ndio ya muhimu sana kwa mtu yeyote ambaye amempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii ndio itakupeleka katika ile nchi ambayo ulitoka miaka michache imepita. Bwana asifiwe. Na hiyo tukasoma kutoka kitabu cha Yohana 6:47, tena tukasoma kitabu hicho hicho cha Yohana 10 mstari wa 27 mpaka mstari wa 28. Ya nne tukasema sisi ni warithi. Anakufanya kuwa ni nani? Murithi. Unapompokea Yesu anakufanya kuwa murithi. And a heir and the son of God. Na hiyo tukasoma kutoka kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 7. Ya mwisho ambayo tulisoma ambayo ni ya tano, a part of God's household. Unapompokea Mungu unakuwa part of God's household. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unakuwa mtu katika nyumba ya Bwana, unakuwa mmoja katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma kutoka kitabu cha Ephesians 2:19. Bwana asifiwe. Na tuombe. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, thank you because you've been with us and still you are with us, oh God. Tunapoingia katika hichi kipindi Mungu cha neno, I request the Holy Spirit that you may be able to guide us. Nisije nikaongea yaliyo yangu, bali naomba ukaongea kutoka ndani yangu. Nimekukaribisha Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kila mtu tuseme amen. Sasa tunaendelea namba 6 ambayo inaweza kuwa namba 1 yako, namba 6, lakini kama utaona mahali uliandika tunaenda namba 6. Nimekwambia hizi ni kama silibaki kidogo mingi, lakini si mingi sana, it's almost the same. Tutafika namba 11. Bwana Yesu asifiwe. Number 6, we receive protection. Tunapata ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Unapompokea Yesu Kristo katika maisha yako, unapata ulinzi. Yeye anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Unampokea Yesu na anaingia ndani yako na wewe unaingia ndani yake, anakufanya unakuwa wewe uko chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unaenda anakumulika. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile wana wa Israeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri. Biblia inasema kwamba alikuwa mbele yao anawamulika usiku kama kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata mchana kulikuwa na cloud, Bwana asifiwe, ambayo ilikuwa inaenda mbele yao. Na Biblia inasema tena nyuma yao alikuwa kama mlinzi. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anapolinda wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie kwamba haulindwi, unalindwa na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapompokea Yesu, unapomtumainia yeye, unapomkimbilia, unamfanya kimbilio lako, basi akuachi mahali popote unaenda. Ukiwa ndani ya gari yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa pale kazini yuko na wewe. Bwana asifiwe. Unapolala yuko na wewe, anakupigania vita kwa sababu yeye ndiye anakulinda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tutasoma kutoka kitabu cha Zaburi, Psalms 121 6 to 8. Psalms 121 6 to 8. Psalms 121 6 to 8. Hiyo kila wakati unaponisikia nikiomba ama ile maombi ya mwisho huwa natacha hiyo sana sana. Na katika maombi yangu ya asubuhi most of the time lazima nitache hii. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni ya muhimu. Yeye ndiye utulinda. Bwana asifiwe. Inasema hivi kwa Kiingereza. Bwana asifiwe. The sun shall not smite you by day, not a moon by night. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 7 inasema, the Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve you, he shall preserve your soul.
Mstari wa 7 inasema, the Lord shall preserve your going out and your coming in from this time forth and even forevermore. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ametuhakikishia kwamba yeye atatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili inasema jua alitakudhuru mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani inamaanisha nini? Atakuwa ni mwavuli kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati yule anaitwa ni Yona ama anaitwa nani? Yule ambaye alitoroka, aliambiwa na Mungu aende mahali fulani, akatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye alienda, kuna mahali jua ilikuwa inamchoma sana. Baada ya kuuliza Mungu, mbona umegeuza? Kwa sababu wale watu walienda wakamulilia Mungu na Mungu akasikia kilio chao, lakini Yona hakusikia mzuri. Kumbuka kuna mahali Biblia inasema Mungu alileta nini? Kivuli, ama sivyo? Na baadaye kidogo nini Mungu alifanya? Akakitoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yona akaanza kulalamika, na mbona umetoa? Bwana asifiwe. Namaanisha nini hapa? Nasema kwamba Mungu ndiye anakulinda, anakumulika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo shetani amekuandalia ambayo si mazuri, lakini yeye anakufanya unakuwa kama kivuli. Bwana asifiwe. Hautachomeka na jua. Jua inaweza maanisha mambo mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Jua alitakudhuru mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua kwamba usiku mambo yanatembea, wanyama nini, mambo mingi, criminals. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye anakulinda kwa haya mambo yote. Bwana asifiwe. Na mmesikia nikisema kila asubuhi mimi huwa nataja hili neno, the sun shall not smite me by day, nor the moon by night. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni neno la Mungu. Mstari wa 7 inasema Bwana atakukinga na madhara yote, atayalinda maisha yako. Bwana asifiwe. Madhara yote ambayo mwovu shetani amekuandalia, yeye atakulinda. Kwa sababu gani? Umemfanya kuwa kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Umemfanya kuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Umemfanya kuwa kimbilio lako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie wapendwa, unapomtumainia Mungu fully, Bwana Yesu asifiwe. Fully kwa Kiswahili tunasema namna gani? Kivyote ama namna gani? Yaani unapompea maisha yako yote, Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Biblia inasema yeye ni mwaminifu, hawezi akakuacha, lazima atembee na wewe kila mahali unapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Unalindwa mpendwa, unalindwa na familia yako. Unapowaweka katika mikononi ya mwa Bwana, yeye anawalinda kila mahali wanapoenda. Bwana asifiwe, kwa sababu umempokea yeye kuwa mwokozi wa maisha yako. Mstari wa 8 inasema Bwana atakulinda unapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atakulinda unapoingia na unapotoka, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatupatia ulinzi ulio bora. Bwana Yesu asifiwe. Unapompokea Yesu hauna hasara. Wacha nikwambie siku ya leo, sisi tulio na Yesu hatuna hasara yoyote. Bwana asifiwe. Hata baada ya maisha hii sisi hatuna hasara, kwa sababu pale mbinguni hamuna hasara. Hasara iko wapi? Pale kuzimu, kwa sababu hautamuona Mungu milele na milele. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako ni kuchomeka usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kuungua, ni kuliwa na worms. Worms wako pale jehanamu ambao hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Wako na midomo inatunga kama kisu. Bwana asifiwe. They don't die. Even your soul haitakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule ameingia pale mbinguni na yeye ameenda kustarehe. Kustarehe kwake ni kumwabudu yule Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. So hata Mungu atatupatia ulinzi tunapomtumainia, ndio tusiende pale kuzimu. Maana bila yeye sisi hatuwezi. We cannot be righteous without him. Hatuwezi kuwa wenye haki bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa watakatifu bila yeye. Hata tujaribu namna gani, we can't.
Lazima tuwe na neema yake kwa sababu tunamtafuta yeye awe kiongozi wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma hiyo, mwende msome Isaiah 54 verse 17. Hiyo si mnajua vile inasema? Ama twende tusome hapo haraka haraka. 54 verse 17, hiyo. Hiyo ni wimbo. Nani ajui hiyo? Hiyo ni wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha nisome verse 17. Isaiah 54 verse 17. Hakuna silaha itakayofanyishwa dhidi yako itakayofanikiwa. Kuna ile inasema hakuna silaha itakayoundwa. Kuna hiyo Kiswahili. Yangu inasema hakuna silaha itakayofanyishwa dhidi yako itakayofanikiwa. No weapon fashioned against you shall ever prosper. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umemfanya Mungu wako. Bwana asifiwe. There are so many weapons ambazo shetani anaziunda kinyume na wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe. Anaunda magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Anaunda vifo. Bwana Yesu asifiwe. Anaunda mambo mingi kwa sababu yako. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema haiwezi kafaulu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umejificha chini yake. Bwana asifiwe. Ni kwa nini? Ni kwa sababu umempokea Yesu na umeanza kupata faida zake. Bwana Yesu asifiwe. Walio na Yesu wako na furaha, maana wanapokea hizi faida zote. Bwana asifiwe. Wanatembea ni wajasiri, wako na nguvu, hawaogopi. Iwe ni silaha gani, ukisikia ni kifo unakikabili vilivyo, maana wewe uko na nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Shetani si mwanadamu na hapendi mwanadamu. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hakuna silaha, anatuhakikishia yeye mwenyewe, itakayoundwa juu yako ambayo itafanikiwa. Bwana asifiwe. Nawe utauthibitisha kuwa mwongo kila ulimi utakao kushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Hata huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndiyo haki yao itokayo kwangu, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuachie hapo, twende ya saba. We receive comfort. Number 7 or number 2 yako. We receive comfort. Faraja. Yeye ni mfariji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipata shida huwa tunaenda tunamwambia pole. Bwana Yesu asifiwe. Tunamcomfort. Bwana Yesu asifiwe. Ama wakati mwingine tunatoa kitu kwa mfuko tunampea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona watu wanakutumia message wanakuambia may God comfort you. Bwana Yesu asifiwe. The way we can comfort you is not the way God can comfort you. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mfariji wetu, na anapofariji unasikia mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tunapata faraja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutasoma katika kitabu cha Second Corinthians, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili, tuingie pale wapendwa. Wakorinto after Romans, Second Corinthians 1:4. Korinto wa pili mlango wa kwanza mstari wa 4. Korinto wa pili, where are you? 1:4. Kwa Kiingereza inasema, who comforts us in all our tribulations, that we may be able to comfort them which are in any trouble by the comfort wherewith we ourselves are comforted of God. Bwana Yesu asifiwe. Yeye utufariji katika taabu zote. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na taabu, yeye ndiye mfariji wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapokea faida ya kufarijika. Unapokea faida ya kuwa yani Mungu kuwa mfariji kwako. Bwana Yesu, unapokea faraja. Bwana Yesu asifiwe.
Iwe ni wakati wa taabu, tribulation. Bwana asifiwe. Iwe ni wakati ili tuweze kuwafariji walio katika taabu yoyote kwa faraja ambazo sisi wenyewe tumepokea kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu anapokufariji, Bwana asifiwe, na wewe unafariji wengine. Bwana asifiwe. Inamaanisha nini wapendwa? Usifurahie mabaya ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatuambia kwamba pendaneni na tena penda adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Usione adui yako amefanyiwa mambo ukaanza kupiga makofi, basi wewe haujampokea Yesu. Ama namna gani? Maana Yesu anasema kwamba nimewaachia sheria moja ambayo ni nini?
Pendana.
Ni upendo. Alijumulisha ile yote 10 ikawa upendo. Na hata ukiangalia kutoka Mwanzo mpaka 10 ni upendo. Mpende Mungu wako ya kwanza, 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya nne, the Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Hizo zote kama una upendo uteremuke mpaka ya 10, hauwezi ukashishika. Yote ambayo inasimamia hii ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba unapofarijika na wewe kawafariji wengine ili Mungu aendelee kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kuchekelea wengine, hata kama ni adui yako. Bwana asifiwe. Adui yako, Biblia inasema mupende. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini tena kuna mahali Biblia inasema usikufe, nini ifanyike? Eh? Usiache mchawi aishi, nawe ufanya nini? Uangamie. Bwana asifiwe. Lakini mchawi unampenda hata kama anakuroga. Bwana asifiwe. Unafanya nini? Unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Unampenda na unamwombea. Bwana asifiwe. Unapomfanyia hivyo na kumpea vitu, mahali Biblia inasema kwamba utakuwa unaweka makaa ya moto wapi? Kichwani mwake. Ile wakati Mungu ata strike, hautapenda sana. Bwana asifiwe. Hata wewe utashtuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi mkosea Mungu. Bwana asifiwe. Usiwahi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni wa upendo. Tena utaenda usome Psalms 23 verse 4. Hiyo mnajua inasema nini? Nataka niende haraka. Bwana asifiwe. Psalms 23 msome verse 4. Psalms 23 verse 4. Bwana asifiwe. Si mnajua inasema nini?
Yes.
Acha niwasomee ndio tupite. Tusiache tu hivyo. Psalms 23 verse 4 inasema hivi:
So I walk
He restores my soul, he leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Is it 23 verse?
four.
Yes. 4. He restores my soul, he leads me in the paths of righteousness for his name is sake. Bwana Yesu asifiwe. Number 8, we will receive every provision. Every provision, chochote ambayo tunahitaji kutoka kwa Mungu, yeye anatupatia. There are so many provisions that we need as human beings. Bwana asifiwe. Yeye anatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu unahitaji. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka, ukipewa this kind of provisions ambazo unahitaji, lazima kwamba ukashike lile neno linasema kutoka kitabu cha Mathayo mlango wa 6 mstari wa ngapi? Wa 33. Inasema nini?
Seek ye the kingdom of God.
Inasema nini?
Seek the kingdom of God.
Hallelujah. Inasema seek ye first what?
The kingdom of God.
The kingdom of God or of heaven.
And its righteousness, na haki yake yote, na haya mengine ukaweze kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. So unapompokea Yesu usiachie tu hapo. For you to be able kupata benefits ama faida, lazima uendelee kutafuta ufalme wa mbinguni. Lazima uendelee kuwa mwenye haki. Lazima uendelee kuwa mtakatifu. Lazima umfanye kiongozi wako. Bwana asifiwe. Na unaporudi kwake na kumuomba kitu, atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wetu hakuna kitu huwezi ukamficha. Yeye yuko kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani yeye hayuko kila mahali, lakini hakuna matawi, agents. Bwana Yesu asifiwe, na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anapata kila ripoti anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa hapa kuna wala ametuma maybe they are monitoring, lakini wameshindwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. So he will receive or we receive every provision. Na hiyo tutasoma kutoka kitabu cha Philippians, wa Filipi. Wa Filipi 4, ile ambayo tumesomewa asubuhi. Angeteremka kidogo tungefika mahali ninaenda kusoma. 4:19 ambayo tunaijua sisi wote. But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata sikuwa nimefungua ya Kiswahili. 19 inasema, naye Mungu wangu atawajaza ninyi na kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utapatiwa kila kitu ambayo unahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa anajiuliza, mbona nimeomba kitu fulani sijapewa? Bwana asifiwe. Jibu liko hapa. Yesu anasema katika majira yangu nitakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Mungu hatuili, hachelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kina Sara na Abrahamu walingojea mtoto kwa muda mwingi mpaka wakasema labda huyu mtoto hayuko. Bwana asifiwe. Mpaka wakakimbia wakaanza kuita Ishmael ndiye mtoto mrithi, lakini Mungu akaambia Abrahamu, hapana, huyu si mrithi, nitakupea mtoto wako. Bwana asifiwe. Mungu akatuma malaika akawaambia next season. Mambo ya Mungu ni season. Bwana Yesu asifiwe, ni majira. Bwana asifiwe. Labda ulianza kuomba miaka 10 iliyopita na Mungu alikuwa anajua ikifika mwaka wa 11 ndio nakupea hiyo kitu unaomba. Bwana asifiwe. Akamwambia sasa, ile promise ambayo nilikuambia miaka karibu 25, next season majira kama haya mtapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. So usijiulize ni kwa nini neno linasema kwamba nitakupatia kila kitu ambayo unahitaji according to his riches in glory by Christ Jesus. Useme amechelewa. Biblia inasema, sijui ni kutoka kitabu ya Yakobo ama ni Peter. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu wetu achelewi. Bwana asifiwe. Na kutoka kitabu cha Habakkuk nayo anasema at the appointed time ata act. Bwana Yesu asifiwe, atafika. Kuna wale mnatafuta kazi, Bwana asifiwe, usife moyo. Kuna yule ambaye unataka biashara inuke, usife moyo. Asubuhi tumeambiwa namna gani? Tusijisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Tuachie Mungu afanye kazi yake. Bwana asifiwe. Mimi nilitafuta kazi kwa miaka mingi sana, permanent, kwa miaka mingi sana. Mimi naambianga watu ni kaburi tu sijachimba na sikutaka. Bwana asifiwe. Nikiwa pale Eldoret tumefanya mjengo. Bwana asifiwe. Nimechimba mitaro. Bwana asifiwe. Nimefanya kazi mingi. Bwana asifiwe. Nimekuwa watchman. Bwana asifiwe. Sasa ni nini? Sasa kaburi tu. Na hiyo wakati wote nilikuwa namulilia Mungu. Naona watu wanatoka wanapanda gari.
Wanaenda town, wanarudi, nafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Naamka asubuhi kwenda industrial area kufanya kazi katika sumu. Hata cockroach angekaa kwa nyumba yangu. Nikikaa pale Umoja ka room ka 4 by 6. Nilikuwa na pale Pewa Street 4 by 6. Bali nilikuwa nalipa 3,000. Mimi nikikaa kwa kitanda ukigonga mlango wangu nafungua tu hivi, nakwambia songa hivi, ingia ndani ya mlango ndio nifunge, nikuwekee kiti hapo kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikitembea kwenda industrial area ambayo nilikuwa napewa shilingi 7,000 per day. Bwana Yesu asifiwe, per month. Bwana Yesu asifiwe. Naona magari yanapita kwa sababu tunapitia pale Buruburu, tunatembea huko Pipeline tuingie niende na New Road. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona hao watu wamebarikiwa aje? Wao wako kwa gari wanaenda town, wamevaa suti, wamevaa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu na yeye alikuwa anasema tulia. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nilienda mahali pastor alikuwa anafanya kazi. Nikaambia Mungu hii building ni mzuri. I will not forget. Bwana Yesu asifiwe. Akatupeleka mpaka alikuwa anafanya 7th floor. Bwana asifiwe. Nikasema hii building ni mzuri. Mungu nikijipata nikifanya kazi hapa nitafurahi namna gani? Sijui ilikuwa lini. Baada ya miaka mingi nimekuja kujipata pale 2017. Bwana Yesu asifiwe. Haja ya moyo wako Mungu atakupatia. Imagine hiyo ni miaka mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kazi ingine, nikaenda interview pale KBC. Bwana asifiwe. Mungu ndio upeana. Nikafurahi. Nimefanya interview kidogo kidogo nikaitwa. Nikafurahi nimepata kazi. Broadcasting house inaitwa hivyo BH. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kupewa appointment letter nilisoma hivi nikakufa moyo. Bwana asifiwe. Haikuwa kazi permanent, ni casual. Naita freelancer. Yaani wewe ni yule ambaye uuze hewa ndio upewe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unauza hewa. Bwana asifiwe. Retainer 3 months from there kama utauza wewe iende. Bwana asifiwe. Nikafa moyo. Hata wakati niliitwa mahali niko siku nilifurahia, lakini nikasema mpaka nione nini? Appointment letter. Tukaitwa na hiyo pale auditorium. Lameck Nyachio, Bongoye, Bongoye Nyachio. Nikatafuta mahali imeandikwa condition zile zinaandikwa permanent and pensionable. Bwana Yesu asifiwe. Wakati niliona hiyo hivi, nikaweka kwa mfuko nikashukuru Mungu, mengine nikaenda kusomea kwa nyumba. Maana hiyo ndio nilikuwa nataka. Bwana asifiwe. Niliangalia hiyo peke yake na mshahara. Zingine ni baadaye. Bwana asifiwe. Mungu atakupatia kila ambacho unataka. Na niliwaambia hivi hapo nyuma, hiyo ilikuwa mwezi wa 10, na hii sitasahau, nitaendelea kurudia, labda kuna yule hakuwa hapa. Bwana asifiwe. Mahali nikiwa KBC, Bwana Yesu asifiwe, nilipewa pesa mingi. That message is iko kwa simu, sijawahi delete. 320,000. Bwana Yesu asifiwe. Na commission yangu ilikuwa 31,000. Sijui ni ya miezi mitatu ama minne. Nimeuza hewa, at least I had something. Bwana Yesu asifiwe. And that message came, angalia vile shetani ni mwongo. That message came kama niko kwa nyumba. I think that was now 2014, 2015 hapo. 2017 mwezi wa pili. Kwa sababu sasa nimeoa. Tuko sasa pale tena inako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia titi WhatsApp. Kufungua nikaona ka screenshot hapo. Kuangalia jina langu na kila kitu imekalkuletiwa, ile ambayo inaingia kwa banki 324,000 and something too. Na huyo mtu akakuja na sign, nyamaza. Sila vitu mnafanyanga kwa WhatsApp, si mnaojua? Nikamwambia hii ni yangu kweli? Wewe nyamaza. Naituma bank tugawane tena, utachukua mi nilikataa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwasomea hiyo conversation mtasikia. Nilikataa. Nikasema nipe kilicho changu.
Kumbe shetani alikuwa ameona kazi ambayo iko mbele. Bwana asifiwe. Singeipata hata saa hizi ningekuwa mguu kwenda industry. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huzuia mambo yako. As long as Biblia inasema we will receive every provision. Ukienda ukikosa unarudi nyuma steps. Bwana Yesu asifiwe. In every sin there is a consequences. Me have seen that in my life. In every sin there is a consequences. Sometimes Mungu anakusamehe lakini utapatana na mambo fulani mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Mungu anakupatia mambo yale ambayo unahitaji, vitu ambazo unahitaji. Bwana asifiwe. So usiwe na shaka utapata lini. Mimi nilianza kuapply from 2011 ama 2012 pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingine hata nilikuwa na apply natuma online. Ingine napea mke wangu namwambia nipelekee. Bwana Yesu asifiwe. Zingine hata labda nilikuwa napea pastor sijui. Bwana Yesu asifiwe. Nipelekee. Bwana asifiwe. Usife moyo. Usijisumbue. Kuna wale wako na watoto labda hawajapata kazi. Usijisumbue. Mungu ako na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule kuna mtoto anasema mtoto atakula nini? Usijisumbue. Yesu akasema hivi, mbona mnajisumbua? Nyinyi si zaidi ya ndege? Ndege anaamka asubuhi, nani anawalisha? Nani analisha simba? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nani anavalisha maua? Ni Mungu. Biblia inasema hata yale mavazi, sijui ni mavazi ama ni nini ya Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezi fikia vile Mungu anayafika nini? Maua. Nayo maua yana shine saizi, kesho yamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi si zaidi ya maua? Hivyo ndivyo Yesu anauliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda msome Mathayo sijui ni mlango wa 7 mlango wa 8 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni zaidi ya maua, sisi ni zaidi ya maua. Yeye ndiye atatufarisha, yeye ndiye atatulisha. Hapo iko hapa under provision. Utapewa kila kitu ambayo unahitaji. Twende Luka. Luke 12:24. Kwa hivyo subiri. Unaposubiri utapata kilicho chako tena nono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kujua maisha ya kusubiri. Lakini wakati mwingine moyo haupendi, mwili haupendi. Bwana Yesu asifiwe. Mwili inasema ni pesa hizi. Bwana asifiwe. So kusubiri ni mzuri. 12 mstari wa 24. 12. Biblia yangu inahitaji miwani kwa maandishi kidogo. 12 mstari wa 24. Ni hiyo tu nimewaambia, lakini tutasoma. Inasema hivi: consider the ravens, for they neither sow nor reap, which neither have storehouse nor barn, and God feeds them. How much more are you better than the fowls? Fikirini ndege, wao hawapandi wala hawafuni. Bwana Yesu asifiwe. Hawana ghala wala popote pa kuhifadhi nafaka, lakini Mungu huwa huwalisha. Ninyi ni wa thamani zaidi kuliko ndege. Ni Yesu anatuambia sisi ni watu wa thamani sana kuliko hao ndege. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akamtuma mwana wake kwa sababu anatuvalue so much. He values us so much. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Anatuuliza, nyinyi si wa thamani kuliko ndege, kuliko hao wote? Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiingia msituni, nani analisha wale wanyama? Ni yeye. Simba anapokimbiza antelope, Bwana Yesu asifiwe, anazuia mwendo wa antelope, anaongeza mwendo wa simba, ndio simba akaweza kupata nini? Mawindo. Bwana asifiwe. Simba hakulangi nyasi, Nakula nyama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa ajabu sana. Akaweka wengine wakule nyasi ndio wakuliwe na simba. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma kitabu cha Ayubu. Kuna mahali Mungu anamuuliza maswali mengi sana. Unajua ni nani analisha nini? Unajua vile wanakula? Unajua nini? Bwana asifiwe. Lakini sisi tunajisumbua, anasema tusijisumbue. Kile ambacho tunakula kesho, kile ambacho tunavaa kesho, we will receive every provision ambayo atatupatia. Ni neno la Mungu. Na Biblia inasema hivi wapendwa, Mungu uliangalia neno lake na kufanya nini? Ili kulitimiza. Bwana asifiwe. Tuangalie ya 9. Tunaona nimekimbia haraka, nimebakisha 2. Ya 9. Hata ndio naenda I think that something minutes. Ya 9 inasema we receive the authority and the power. When you receive Jesus Christ in your life, you receive the power and you receive what? The authority. Bwana Yesu asifiwe. Unapata nguvu na unapata mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hii ndio inapendeza kwa Kristo sana. Bwana asifiwe. Kama mimi hii inanipendezanga sana. Bwana asifiwe. Unapata mamlaka na unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nimewapea nguvu. We have dominion kwa kila kitu. Sisi kama wanadamu, kwa viumbe vyote vya Mungu, sisi tuko juu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko juu. Tukinenea simba anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tukinenea ndovu anasimama. Bwana Yesu asifiwe. Tukinenea msitu itasimama. Tukinenea milima ita. Bwana asifiwe.
Amen.
It will move. Sisi tulipewa dominion na ilianza kutoka wakati wa Adamu. Bali Mungu aliumba vitu akaachia Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Adamu na yeye akaanza kupatia majina, akasema wewe utaitwa hivi, wewe utaitwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu fikiria, kabla Adamu hajaumbiwa mwanamke alikuwa anaishi na nini? Si ni wanyama? Ama mtakataa? Biblia itasema, mimi sijui. Sasa alikuwa na nemu vitu ambaye aishi nayo. Si aliwapatia majina? So si walikuwa naishi nao. Bwana asifiwe. Sisi tumepewa dominion, tumepewa mamlaka kwa kila kitu. Ndio maana unanena hivi na inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama wewe umempokea Yesu, umempokea Mungu, umemfanya kuwa kiongozi wako, umemfanya kuwa Mungu wako, umemfanya kuwa yeye ndiye kila kitu katika maisha yako, basi uko na nguvu na uko na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Maiti ikiletwa kutoka pale hata haitafika hapa. Yule ako kwa mlango anasema amka na utembee na uende. Bwana asifiwe. Haitafikia pastor. Ama sio hivyo? Wale asha mko kwa mlango. Si mtafufulia hapo? Umwambie nenda. Eh? Eh? Wamenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu uko na nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Shida ni vile tuna doubt. Tunakuwa na shaka. Tunashikwa na uoga. Bwana asifiwe. Eh? Mtu akufe hapo kwa barabara saizi. Na wanasema hii kanisa nasikianga wanaombanga very powerful. Mtu wangu hawezi kufa hivyo, aletwe hapa. What will you do? Yule amemleta kuna tumaini, kuna Mungu hapa wa kufufua. Bwana asifiwe. Utamwambia peleka mochari? Utamwambia nini? Tusikie zile nguvu tuko nazo, alafu utajibu hilo baadaye. Tusome Luke 10:19. Hapo tu twende 10:19. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu tutarudi 9, turudi na Matthew. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. 10:19. 10:19 inasema hivi, behold, I give to you power To tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Nothing. Nothing. Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno ya Yesu mwenyewe ananena. Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui. Mungu hakusema nguvu fulani, zote za adui. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko chini ya miguu yetu. Bwana asifiwe. Kanyaga, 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 kanyaga. Ako chini ya miguu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana inasema nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wadhuru. Nothing by any means shall be able to hurt you. Mumesikia nani amepewa hizo nguvu? Yule ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wote ni watumishi. Nisiseme mtumishi mfikirie ni wale tuko mbele. Kila mmoja ni mtumishi wa Mungu. As long as you have salvation, you have Jesus, you are a servant. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba mtu akiletwa pale, akifika hapa ndani, kila mtu atainua sauti. Utaanza kuomba kwa sababu wewe ni mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. So tumepewa nguvu na mamlaka na kila kitu. Chochote ambacho unanena kitafanyika, bora tu usiwe na shaka. Mungu anakataa shaka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakuwa ni kama hewa ambayo inapeperushwa mahali popote kwa sababu unakuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitakupatia nguvu na nitakupatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. So usiwe na shaka, usiwe na tashwishi yoyote. Mahali popote unatembea, kuna wengine mnafanya kazi unasema nasumbuliwa sana. Nena. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema uende kuua, lakini nena. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja kwa Biblia kaambia Yesu, tuma neno. Bwana Yesu asifiwe. Even you can send the word from where you are. Hata kama ni kutoka hapa pale kwako nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Utatuma neno na neno la Mungu litatembea kama risasi. Bwana Yesu asifiwe. Na litafika na litatenda kazi. Kwa sababu gani? Umenena. Kama nani? Mtumishi wa Mungu. Kama nani? Mtu ambaye ameokoka. Kama nani? Mtu ambaye amemwogopa Mungu. Kama nani? Mtu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Bwana asifiwe. Tuko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu turudi nyuma katika kitabu cha Mathayo 10. 10 mstari wa kwanza. 10 mstari wa kwanza inasema, and when he had called to him his 12 disciples, this is Jesus Christ. Aliwaita wale 12. He gave them power against unclean spirits. Number one, he gave them the power against unclean what? Spirits, to cast them out and to heal all manner of sicknesses and all manner of diseases. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akawaita wale wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Aliwapa mamlaka juu ya pepo wachafu ambao wanaosumbua wanadamu kila wakati. Kumbuka hayo mamlaka sisi ndio tuko nao. Sisi ndio wale wana 12 wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Tumepewa nguvu na mamlaka, tuko nazo. Unapotembea unatembea na nguvu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Halafu inasema ili waweze kuwatoa na kuwaponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna maradhi ambayo yanasumbua watu. Bwana asifiwe. Hata siku ya leo yule ameingia hapa na ugonjwa na utoke kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumepewa mamlaka chinene sasa kulingana na hilo neno. Oh, kumbe wagonjwa wako hapo. Bwana Yesu asifiwe. They are not here. Bwana asifiwe. Ndipo Yesu akawaita wanafunzi wake 12, naye akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu ili waweze kuwatoa na kuponya kila ugonjwa na maradhi ya kila aina. Kama uko na maradhi, nena. Tuma neno, tuma neno, waambie toka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pepo wachafu wanaposumbua watoto wako, waambie toka katika jina la Yesu. Na unaamini. Si tunaangalia unasema, ah, walienda kweli. Unaongojea wakuje usiku tena. Watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nena kwa mamlaka ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia shetani, ondoka. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati shetani aliambiwa na Yesu ondoka, na aliondoka na akamwacha huru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba baada ya Yesu kubatizwa akaingia wapi? Akaingia kwenda kuomba, kufunga na kuomba. Baada ya kumaliza kufunga kuna kuomba, hakupatana na mambo mazuri. Alipatana na nini? Na shetani. Shetani akaanza kumjaribu. Ndio maana unasikia mtu anasema nilimaliza kuomba ile vituko niliona ni kama hiyo maombi haikuenda. Kumbuka Yesu. Kama Yesu mwenyewe alitembelewa na shetani, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Yesu. Unapomaliza hivi, shetani anakuja kukujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopita mateso ya Ibilisi, Mungu anakupea heshima. Bwana asifiwe. Haleluya. Akamwambia ondokeni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akatoka akaenda zake. Na hakuna mahali mimi nimesoma tena walikutana, lakini mimi sijaona mahali ambapo alikuja kumjaribu tena. Bwana asifiwe. Yesu akaanza sasa injili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo mengine unapomaliza na kuomba na kufunga unapatana nayo, lakini ujue kwamba wewe uko na nguvu na wewe uko na mamlaka. You have the power and authority. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usimpatie shetani nafasi. Lakini ile kitu nitakwambia, usijichanganye tena. Changanya changanya, Yesu amekataa. Bwana asifiwe. Unapojichanganya, hey, wewe ni mawindo ya shetani. Wewe ni chakula ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi tumeambiwa hapa na mtu ambaye alikuwa anatuambia Bible study, anakutuuliza vile unakuanga hapa ndani ndivyo unakuanga pale nje kwa biashara yako, ndivyo unapotembea pale nje, ama hapa ndani ni tofauti. Hapa ndani ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine tuko na majina different pale kazini. Bwana asifiwe. Hapa ndani inaitwa Lameck, pale inaitwa mtu different kwa sababu sitaki kujulikana. Bwana asifiwe. Mtu mwingine alienda kazini kutafuta mtu fulani. Sijui alikuwa anaitwa Dominic, wacha nitumie hilo. Kumbe yule anaitwa sijui Kenya One, sijui wapi. Bwana asifiwe. Anaenda anasema Dominic. Anasema hapa hatuna Dominic. Yule ameokoka na mzee wa kanisa. Ah, nani huyu? Kama kulikuwa na mtu ameokoka hapo, si wangempeleka mwamwambie ama ni huyu, kwa sababu huyu ndiye ameokoka. Akasema hapa hakuna mtu ameokoka. Hapa hakuna mtu ameokoka. Ah, sasa kaanza description. Kaanza anakaa hivi, anakaa hivi, anasema ama unaongea juu ya Kenya One huyu. Anasema si ni huyu mzee wa kanisa. Kicheko kikaungua hapo. Huyu ameokoka huyu. Huyu. No wonder anabadilisha jina. Bwana asifiwe. Na wewe je, unapotembea kwa barabara unatembea kama nani? Uko na mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kazini mwenu wewe unajulikana kama nani?
Bwana asifiwe. Pale mahali unafanya biashara, watu wanakujua nani. Bwana asifiwe. Simama na ukamtetea Yesu kila mahali. Bwana asifiwe. Yesu akasema huwezi ukaakisha taa na ukaifunika na bakuli. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukaiweka chini ya kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Iweke juu mahali inaonekana na kila mtu. Yaani kwa njia nyingine alikuwa anasema unapoakisha taa ianike. Nani anaosha nguo na anaficha chini ya kitu? Si unaanika pale nje, kila mtu anaona. Sasa na wewe jianike. Jifanye nini? Jianike. Tembea, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, mimi tolewa makosa, sema basi pole, nimetolewa makosa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha watu wakujue kama umeokoka. Sasa ukificha wokovu, haya mamlaka hauna. Mamlaka ni nani? Ni Yesu. Nguvu ni nani? Ni Yesu. Wokovu ni nani? Ni Yesu. Upendo ni nani? Ni Yesu. Basi haya mamlaka hutapokea. Haya mamlaka yanapatiwa watu ambao wameokoka peke yao, wamemuogopa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu ambao wamemuogopa Mungu. Mahali popote unatembea, wacha watu wajue kwamba wewe umeokoka, unaenda mbinguni. Wacha wajue umeamua unaenda mbinguni. Unamtetea Mungu wako kila mahali unaenda. Sio tunapata mahali umekosa pesa, unapata pesa ya mtu pale nje, unapita nayo unaweka kwa mfuko, unasema chips. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu imeanguka kutoka kwa Mungu na unakanyaga na mguu. Unaanza kuisongeza nyuma, unaitoa. Bwana asifiwe, unasema Mungu ameniletea. Mungu aletangi hivyo. Watoto, hivyo ndivyo mnafanya. Shilingi ya mami ikianguka chini, mnaificha, mnaenda kukula sweet. Utakutana na mtu wa pale kusimu. Shilingi ya mami ikianguka, patia mami, patia dadi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Acha wizi kidogo kidogo, kuiba sukari, kuiba chumvi, acha hizo vitu vidogo vidogo. Ambia mami nataka kuramba sukari, akupee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia watoto? Watoto Mungu anawapenda. Hata nyinyi mko na nguvu na mamlaka. Hapana kula tu kila wakati. Au watoto wadogo, anza kufast. Skip breakfast ama lunch. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia vile mama yako ama baba yako anafanya. Anakupikia chakula yeye akuli. Ushawahi muuliza ni kwa nini? She's fasting. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yako. Na sisi wazazi tuwaambie watoto wa skip hata kama ni breakfast. Acha wakufe njaa, kwani hawawezi kufa? Huh? Sana sana wakiwa kwa nyumba, usiwaambie shule, shule hawawezi skip. Nani ana skipingi shule breakfast ama lunch? Wewe si una skip kwa sababu ukuli? Una skip kwa sababu unaomba? Eh? Bwana asifiwe. Waangalie wakati wako kwa nyumba. Waambie kesho nitafast asubuhi. Tuonane lunch. Bwana asifiwe. Lakini wakunyonya usimwambie huyo ajui. Bwana asifiwe, utamuua. Bwana Yesu asifiwe. Hali najua hawa ambao wanajua kuongea hawa, they understand. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Ya kumi, the second last, he fights our battles. Mungu hutupigania. He fights our battles. Almost the same na ile ambayo nilisema protection. He fights our battles. He fights our battles. Twende katika kitabu cha Exodus. Huh? Exodus 14:13. Exodus 14:13. Bwana asifiwe. Exodus 14:13.
Exodus 14:13. Haya, tuende tusome 13, 13, 13 inasema, because this is about fight, the Lord fights our battles. He fought for the Israelites when the Egyptians were pursuing them. So 13 inasema, Mose akawajibu Waisraeli. Hebu tuanzie juu. Tuanzie 10. Farao alipokaribia, Waisraeli wakainua macho yao, wakawaona Wamisri wakija nyuma yao. Wakashikwa na hofu, wakamulilia Bwana. Kitu ambayo walifanya ya kwanza ambayo ilibidi washindwe, walishikwa na hofu. Hofu inapokushika, basi wewe unaelekea kushindwa. Hiyo hofu ikemee kwanza na usimame. Bwana asifiwe. Ikemee na usimame ndio usishindwe. Hofu. Wakamulilia Bwana. 11. Wakamwambia Mose. Sasa wamerudisha kwa Mose, Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lawama. Anasema, je, ni kwamba hayakuwa makaburi huko Misri hata umetuleta tufe huku jangwani? Umetufanyia nini kututoa Misri? 12. Hatukukuambia tulipokuwa huko Misri tuache tuwatumikie wa Misri? Ingekuwa vyema zaidi kwetu kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Bwana asifiwe. Hawa, okay, hata sisi tuko hivyo, lakini hawa Waisraeli nao walikuwa watu wa kulalamika sana. Bwana Yesu asifiwe. Wao si waliona mambo Mungu ametenda pale Misri? Wameyaona mapigo 10. Bwana asifiwe. Maji inakuwa damu, lakini wao wanachota maji safi kama theluji. Bwana asifiwe. Chakula ya Wamisri na mifugo inakufa, Mungu analinda yao. Bwana asifiwe. Lakini hapa wamefika, wameona Red Sea mbele, nyuma wameona nani? Wamisri wanajeshi. Kando na kando hawaoni kitu. Wameanza lawama, wameanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Na hicho ndicho kitu Mungu apendi. Bwana asifiwe. Mungu apendi kulalamika. Before uanze kulalamika, mjaribu yeye. Bwana asifiwe. Atapasua hata hii dunia na uingie mahali na utokee pale mbele. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome 13 sasa. Mose akawajibu Waisraeli, msiogope. Umesikia ameanza na nini? Kwa sababu walikuwa wameshikwa na hofu. Anawaambia msiogope. Simameni imara, nanyi mtauona wokovu Bwana atakayewapatia leo. Hao Wamisri mnaowaona leo kamwe hamutawaona tena. Mtu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakuwa ameuliza Mungu nifanye nini, lakini alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumefika hapa mwisho, Mungu atatengeneza njia mahali hamuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa na imani. Hivyo ndivyo tunatakikana tuwe. Mahali tunaona kama tumefika mwisho, tunajua Mungu ambaye tuko naye sisi tuko na mamlaka. Bwana asifiwe. Hata uongojei Mungu, unasema bahari pasuka na nipite na itapasuka. Bwana asifiwe. Kwani Eliya si alisema? Ama hakusema? Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nataka tusome 15 usikie vile Bwana anamwambia. Ndipo Bwana akamwambia Mose, kwa nini wewe unanililia? Why are you crying to me? Waambie Waisraeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Mungu aliwaambia kwanza, before amwambie Musa ni nini anatakikana ufanye, alimwambia endelea mbele. Hayo mambo mengine tiinua fimbo ilikuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mingi yamekufanyikia katika maisha yako. Unaona kama mbele hakuendeki. Biblia inasema siku ya leo mpendwa, endelea mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Usiogope na chochote ambacho kiko mbele. Umeona nyang'au, umeona fisi, umeona simba, umeona nini, lakini Mungu anasema endelea mbele. Usirudi Misri. Misri kuna kifo. Endelea mbele. Mungu akamwambia endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Go forward. Usirudi nyuma. Nyuma utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mingi ambayo yanakuzuia asubuhi ya leo ama siku ya leo. Mungu anakuambia angalia mbele, endelea mbele, simama imara, mtetee Yesu, atakupatia njia ya kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuangalia nyuma. Amekwambia uendelee mbele. Baadaye akamwambia inua fimbo yako, hiyo nyoosha fimbo yako kwa bahari ya Shamu, basi na njia itapasuka. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu ambaye anatenda ama amefanya njia mahali pasipo na njia. At your 11th hour, yeye atatenda. Wakati ambapo umesema nimefika mwisho, watoto hawana chakula, watoto hawana karo, watoto hawana nini, Mungu anakuambia angalia mbele na uendelee mbele. Bwana asifiwe. Ni nini ambayo unaona kiko mbele yako hakiwezi toka? What is it ambayo unaangalia unaona hiki hakiwezi toka mbele? Ni mlima gani ambayo ni mkubwa sana ambayo unaona uko mbele yako inakuzuia? Bwana Yesu asifiwe. Ni simba mgani huyu? Ni fisi gani? Ni chui gani? Ni tatizo gani ambalo unaona liko mbele yako na halitoki? Kumbuka Biblia imesema angalia mbele, endelea mbele. Usimwachie shetani nafasi, wapendwa. Angalia mbele na uendelee mbele na safari. Bwana asifiwe. Unapoamua, umeamua kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu na Mungu wetu anapendanga watu ambao wameamua. Unapoamua kuendelea mbele, basi utaendelea mbele mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia wakati mwingine, kama Mungu hatakupatia kile ambacho unataka katika haya maisha, Biblia inasema mshukuru. Bwana asifiwe. Utayapata yote pale mbinguni. Lakini tunatakanga tupate hapa tuonjaonje kwanza, ama namna gani? Mbinguni tuende kuvipata vyote. Bwana asifiwe. Lakini kama akionelea atupatii, tutalazimisha namna gani? Si heri mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekufa masikini hoehae, hawana sinani, hivi wako mbinguni. Alikuwa anaitwa nani? Angelo. Hakuwa na kitu. He had nothing. Bwana Yesu asifiwe. Ameona kamunyama kameshikwa pale, sijui ni baridi ama nini, anaenda kuokoa, na alikuwa ameokoka. Alikuwa ameokoka kweli? I don't, alikuwa ameokoka. Kwenda kuokoa munyama. Ile baridi ikamshika na yeye akafa. Angelo yuko mbinguni. Hakuwa na nyumba ya kukaa. Hakuwa na nini. Alipewa kitu. Wewe uko na watoto, uko na nyumba ya kukaa, uko na kazi, uko na nini, hata kama una, there is something that you have, unaweza ambia watu I have. Hakuwa na nguo. Vile naangalia hapa kila mtu kila Sunday nguo ni different. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata ukifika mbinguni utasema nilikuwa nayo. Bwana asifiwe. Na ukifika mbinguni uone huyu mtu anaitwa Angelo mahali amekaa, utashtuka. Wewe utakaa mbali, yeye ako karibu na Mungu. Mungu aliangalia moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapokuambia angalia mbele, endelea mbele, usiweke kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Kamuuliza Musa, mbona unanililia? Unalia kwa nini? Endelea mbele. Sasa Musa angeambia wana wa Israeli endelea mbele, angepigwa mawe kwa sababu wale hawakuelewa. Yeye alikuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo unapitia, Mungu anakuambia usiangalie nyuma, endelea mbele. Mambo ambayo yanapita, angalia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama wiki hii nilikuwa mgonjwa, Bwana asifiwe, kutoka Thursday I think Friday usiku ikawa mbaya, karibu niende hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikasema kwamba nimeanza kusikia vizuri. Bwana asifiwe.
Na ndio tulikuwa tumemaliza maombi fulani kama familia. Nikasema yale maombi yamesikika. Nikasema yale maombi yalisikika. Na sikuenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Si eti nilikataa, mimi huendanga hospitali. Si huyu Luka tumesoma hapa, alikuwa daktari. Bwana asifiwe. Usikatae kwenda hospitali. Enda wathibitishe kwamba Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kumaliza maombi, Mungu anakuja kutujaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema no. Na ninasimama na msimamo. Na vile Biblia imesema hapa, endelea mbele, tutaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Liwe liwalo, tutaendelea mbele. Wapendwa, endelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta kazi mara mingi, endelea mbele. Haijalishi ni miaka mingapi. Wacha kuangalia miaka. Bwana asifiwe. Sara na Abrahamu, hata kama waliangalia miaka, angalia kile Mungu alitenda baadaye. Bwana asifiwe. Kupitia kwa mtoto wao dunia mzima tukapatikana. Bwana asifiwe. Na Yesu akasaliwa kupitia kwa hicho hicho kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mbele. Endelea mbele, usirudi nyuma. Bwana asifiwe. Sisi tunapiganiwa na Mungu. Yeye anatupigania kila mahali tuendapo. Bwana asifiwe. Usiwahi hata kumtumainia huyu Mungu. Mtumainie Mungu kwa mambo makubwa, kwa mambo madogo. Mtumainie Mungu kwa familia yako. Mtumainie Mungu kwa mke wako, kwa bwana yako. Mtumainie Mungu kwa familia zako. Mtumainie Mungu na msiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache kuomba. Bwana asifiwe. Yesu akaambia watu, wanafunzi wake, aina hii haiwezi toka ila tu kwa kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Nimesema hiyo kwa nini? Niongezee, msiache kufunga. Huwa nawaambia mara mingi, kufunga iko na nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Maombi ya kuomba na kufunga iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu anaona mbele ambayo mitego shetani ameweka, ukikosa kuomba na kufunga utaingia katika hilo jaribu na utashindwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe funga tu, sema wiki hii nitachukua siku moja nifunge, niombe kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Chukua siku 2 ama 3. Bwana Yesu asifiwe. Chukua siku 7 kama unaweza. Bwana asifiwe. Ombea kitu fulani, hata kama unamaliza maombi na ukioni, jua pale mbinguni kimejibiwa. Malaika ameanza kuteremuka. Imani yako ndio itafanya yule malaika afike na akupatie kile ambacho umekuwa ukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ukiomba tu hivi, kumbuka story ya Daniel. Malaika alikuja akasema, kuanzia the first day ulipoanza kuomba, mimi nikapewa. Lakini alizuiwa na nani?
It's passion.
Na shetani. Bwana Yesu asifiwe. So maombi ya kuomba na kufunga ni ya maana sana kwa Mkristo ambaye anataka aendelee mbele. Mkristo ambaye anataka awe stagnant, basi anakula 24/7. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunashinda tukikunywa madawa ya minyoo. Ukisikia kwa gari dawa ya minyoo, nipe. Bwana asifiwe. Nenda funga siku 3, minyoo imekufa. Minyoo si ni chakula. Minyoo inakula chakula, mnakula nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile inakufa na kuna ile inaishi tu kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. So badala ya kukunywa minyoo, wanasema every quarter unatakana ukunywe dawa ya minyoo. If you fast 3 days dry, dry, hakuna minyoo itapatikana kwa tumbo ama namna gani? Ai, kama 7 days. Unaenda kwa choo inaisha yote. Dead. Bwana asifiwe. Yaani hiyo ni zaidi ya kiafya nimewaambia. Apart from spiritual Kingston.
Kingsley, apart from spiritual, hiyo nayo inakusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya. Nenda muombe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria Musa kutumika, alitumika tu hivi? Musa alikuwa mtu muombezi, alikuwa mtu wa kufunga, alikuwa mtu mvumilivu, alikuwa mtu humble. Humble kwa Kiswahili tunasema namna gani? Mpole, mnyenyekevu. Hata watu wanasema eti alikuwa na hasira. Alikuwa anakuwa provoked kila wakati na wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni sisi wengine hatungepeleka wale watu katika nchi ya Kanaani, tungewaacha huko na tuambie Mungu, fanya lile unataka. Bwana asifiwe. Hata kama aliambia Mungu mimi siko wasaa, Bwana asifiwe. Lakini tena aliwatetea akasema, Mungu, watu watasema namna gani? Ukimaliza hawa watu, watu watasema namna gani? Mungu akasema, the Bible says and God repented. Bwana asifiwe. Aliona shida. Wale watu waliona shida. Wanafunzi wa Mungu ambaye wa Yesu ambao walitembea na Yesu mwenyewe waliona shida mingi sana. Bwana asifiwe. Sisi hakuna shida tumeona, ni kukosa chakula, kukosa kazi, ha? Kukosa nguo. Bwana asifiwe. Unafika mahali ambapo mpaka unatumbukizwa katika mafuta ambayo yanatokota na ufi, kwa sababu Mungu ako na mpango na wewe uandike kitabu cha Ufunuo. Unatopolewa macho. Mlisikia pastor alituambia yule nani anaitwa nani yule alifurutwa? Huyu tuambia baada ya kutoka Misri.
St. Mark.
Mark. Unafungwa kamba na unafurutwa na farasi mpaka unakufa. Mwingine anakatwa kichwa. Si eti ni panga, labda ni msumeno. Kr, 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 kr. Nani anajua msumeno? Bwana asifiwe. Haleluya. Mpaka walipitia shida mingi sana sana sana. Na hawa ni watu walitembea na Yesu. Hebu niulize, sisi ambao tumeokoka wapendwa, are we ready to die like them? I'm asking a question. Tuko tayari kufa kama wao ama kupitia mateso kama wao? Let me tell you, yale mateso ni makubwa sana. Kina Paulo, kina Tomaso, wote ukienda Google tu uangalie walikufa namna gani, utashtuka. Lakini sisi tuko na neema. Bwana asifiwe. Sisi tumepewa kila kitu ambayo tunahitaji, lakini na wao walifanya mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Walifanya mambo mengi sana. Unaposema nataka kuwa kama Paulo, basi jitayarishe. Unajua sisi tunaangalianga the positive side ya Paulo. Bwana asifiwe. Anatembea hivi watu wanapona. But uulize, before tembee watu wanapona, alikuwa wapi? Alitafuta Mungu namna gani? Bwana asifiwe. Kufikia kiwango hicho, wapendwa, si rahisi. Si rahisi. Ulisikia Paulo alisema namna gani? Nimefanya yote kuwa kama mavi.
Mavi.
Na akasema aoi. Sasa kama wewe unataka kuwa kama Paulo na umeoa, hiyo ni X. Unataka kuwa kama Elia na umeoa, hiyo ni X. Elia alioa? Kama ni mimi sijui. Hakuoa. Bwana asifiwe. Mwingine anasema nataka kuwa kama David. Na utaua mzee uchukue mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na mzae mtoto, mtoto huyu awe mfalme na apewe nini. Nilikuwa nasoma hapo mpaka nikashindwa, mambo ya Mungu ni makubwa sana. Si Sulemani ni mtoto wa Bathsheba? Yes. Mambo ya Mungu ni makubwa. Na hapo ndio Yesu alitoka. Haya, twende ya mwisho. 11. We will be Friends of Jesus, tutakuwa marafiki wa Yesu. Sisi ambao tumempokea Yesu, faida moja ambayo tunapata ni kuwa rafiki wa Yesu. Na unajua unapokuwa rafiki wa Yesu, kuna mambo mingi sana unajua. Bwana asifiwe. Rafiki anajua rafiki yake anafikiria nini. Bwana asifiwe. Achana na wanadamu marafiki. Nitakwambia leo wewe ni rafiki yangu, lakini nakuficha. Huko nyuma mimi ndiye nakuonga. Wanadamu tuko hivyo. Tusishtuke. Let me tell you. Kuna ile saying ambayo inasema know your enemy and watch
A friend.
your friend. Niulize wanadamu, uzito iko wapi katika hiyo statement?
Watch.
Eh?
Chunga.
Kwa kuchunga, sivyo? Know your enemy but also watch your friend.
Your friend.
Watu wengi wamekufa kwa sababu ya marafiki, lakini Yesu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninajua mambo yako yote, ninapita kando, napewa pesa, naweka kwa mfuko, mimi nakupeana. Nani alipeana Yesu?
Judas.
Mwanafunzi wake, rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini sisi tunapokuwa marafiki wa Yesu, tutajua mafikira yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua yale ambaye anatuwasia mabaya mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tutatembea na yeye kila wakati kwa sababu yeye ni rafiki. Yeye ndiye rafiki wa kweli peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hamuna rafiki mwingine, ni yeye peke yake tu. Tusome kitabu cha Yohana, Yohana 15. Nimalizie hapo, sina ingine. Nimekimbia haraka haraka, lakini but I think nimemaliza 1 hour na kitu. Yohana 15 mstari wa 14. Yohana 15 mstari wa 14. The Bible says, you are my friends if you do whatsoever I command you. You are my friends if you do whatsoever I command you. But I want us tuanzie mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema, hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. If you are a friend to somebody, basi hata maisha yako utayaweka chini kwa sababu yake. Nani hapa anaweza kufia rafiki yake? Ha? Nani hapa anaweza kufia rafiki yake? Nani anaweza patia kidney rafiki yake? Ni nani? Bila pesa. Kwa sababu wengi wanasema ni chodee. Unatoa moja, unabaki na moja. Hatari. Unajua hiyo moja ikifa, wewe ni kuenda kwa baba unaenda. Kwa sababu mtu ako na kidneys mbili, if one dies, the other one itamusaidia kuendelea na maisha. Nani anaweza kufa kwa ajili ya rafiki? Hivyo ndivyo Yesu amesema hapa. Upendo gani mkuu kama huu? Kwa kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi ni rafiki zangu mkifanya ninayowaamuru. Mungu anamalizia hivi, anasema ninyi ni rafiki zangu if only you do what I command you to do. Bwana Yesu asifiwe. If we can't do it, then we are not friends. Sisi si marafiki wake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siwaiti ninyi watumishi tena, kwa sababu watumishi hawajui bwana wao analofanya, bali nimewaita ninyi marafiki, kwa maana nimewajulisha mambo yote niliyoyasikia kutoka kwa Baba yangu. Hakuficha chochote. Wale mko na watumishi wenu, hakuna mipango yako mtumishi wako anajua. Bwana asifiwe.
Hata ukimwambia unamwambia 1%. Bwana asifiwe. Mipango ingine yote rafiki yako anajua, lakini ujue mwanadamu ni hatari. Afadhali mipango yako yote Mungu ajue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni marafiki wa Yesu. Tunapompokea Yesu, sisi ni marafiki wake. Bwana asifiwe. Nimemalizia hapo na tusimame katika jina la Yesu Kristo.